Uhali gani mtazamaji wa News Update Media, karibu sana kwenye mahojiano maalum angali tukiwa katika mwezi wa tatu, mwezi ambao tunasherehekea mafanikio mbalimbali ambayo yamesababishwa na wanawake. Siku ya leo nipo na mwanadada mjasiriamali, yeye anajihusisha na utengenezaji wa zawadi za aina mbalimbali. Karibu sana kuanzia sasa mpaka pale nitakaposema tamati uweze kufahamu ni kipi ambacho atakwenda kuzungumzia mwanadada huyu. Karibu sana.
Asante.
Pengine mtazamaji angependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Alice Zevery Katwe.
Naam, Alice, wewe unajihusisha na nini hasa? Hebu nimemdokezea tu kidogo mtazamaji, labda umweleze kwa urefu sasa unajihusisha na nini?
Sisi brand yetu inaitwa Alice Gift. Sisi tunahusika na kufunga zawadi, maua, pia tunafanya na surprises. Kwa hiyo kama mtu akiwa ana uhitaji wa kumfurahisha mpendwa wake kwa njia ya zawadi, sisi ndo tunafanya hizo kazi.
Kwa nini mliamua kuchagua biashara hii na si biashara nyingine?
Sababu ni kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni.
Umefanya kwa muda gani mpaka sasa? Ulianza lini?
Nilianza 2021 mwezi wa kwanza, mpaka sasa hivi ni miaka 3.
Ulianza vipi labda? Yaani ukubwa wa biashara yako ilikuwa vipi kipindi umeanza?
Kipindi naanza, yani the way nilianza, yani from scratch kabisa, yani from scratch, kwa sababu it was an idea ambayo nilikuwa nayo ila sikujua nianzeje. Kwa hiyo kuna friend of mine alinipigia simu akaniambia, "Alice, najua huwa unapenda sana mambo ya zawadi. I mean, unapenda mambo ya birthday ambayo mimi sometimes hadi huwa nasahau birthday zangu, ila waga unanikumbusha. Kwa hiyo I think unaweza kufanya hiki kitu cha mambo ya zawadi zawadi, kufungia tu zawadi na nini." And I was like, yes, yani wewe umetuma kunipa confirmation kwamba kumbe nifanye hiki kitu kweli. Maana nilikuwa nawaza nianze, lakini naanzia wapi? Watu hawana idea yani uanze kumwambia mtu natengeneza zawadi, yani mtu haelewi zawadi, unatengeneza zawadi ya nini, ifanye nini? Kwa hiyo nikawa na imagine yani naanzaje anzaje, naanzia wapi? So aliponiambia vile ndo na mimi nikapata idea kwamba nianze. So 2021 ndo nikafungua account. Yani hata jina aliniambia ita tu hata Lisi, yani ile kimatani, yani ita tu Lisi, afu hivyo utaona mbeleni inakuaje. Kwa hiyo nikafungua nanili Insta account, nikaandika tu Lice Gift, mwaka nika bado sijaongeza. So nilipofungua account nikasa hivyo na post na jipromote hivyo. Nilikaa kama miezi 5 sina hata mteja mmoja. Yes, kwa hiyo ndo nilivyofungua hivyo account ndo nikapata mwezi wa tano, yani nimefungua mwezi wa kwanza, mwezi wa tano ndo nikawa nipata mteja wa kwanza, nikamsave hivyo. Baada tena ya miezi kangapi, kama miezi akaja tena mwingine, baada tena ya miezi mingapi tena akaja mwingine, then from there ikawa kila mwezi, kila mwezi, after kila mwezi ikawa after kila wiki, after kila wiki, then after every day, yani kila siku, like kila siku, hata kama utapata order, ila kuna mtu atakutafuta kwambia, "I have this issue and this issue concerning hii mambo ya zawadi." Kwa hiyo as time imeenda imeenda imekuwa, namshukuru Mungu, so mbaya sana, ingawa sijafika kule ninapotaka, ila it's not bad kwa nilipoanzia.
Biashara hizi hapa Mwanza ni sio nyingi sana, lakini kuna wengine wanafanya. Upi ni utofauti wako wewe na hao wafanyabiashara wengine?
Mimi najisifia uaminifu na customer care nzuri, huo ndio tofauti, na pia yani kujitahidi kudeliver vitu kwa wakati na kumpa mtu kile kitu ambacho anakitaka, yani sio yani unapata kitu ambacho ni tofauti na ulichooda. Kwa hiyo tofauti yangu unajitahidi sana kudeliver what mteja ameoda.
Wapi ni wateja wako haswa ambao unawapokea? Ni wateja wa aina gani ambao unawapata sana?
Wateja ambao nawapata sana sasa ni kupitia Instagram. Sasa Instagram ndo wateja wengi sana, yaani ambao tayari wanaelewa hiki kitu. Yes. Kwa mfano kama Dar imeendelea sana kuliko Mwanza. Kwa Mwanza tu ni kupitia Instagram, wengi ni Instagram, labda na vile mtu akipita kule dukani akaona, wanaambiana, wanaenda wanaambiana, wanaenda wanaambiana, wanakuwa wanaenda wanaambiana. Hivyo ndio ninapopata wateja. Asilimia kubwa ni wapenzi. Wanawake kwa wanaume, asilimia kubwa ni wapenzi.
Gharama ziko vipi kwenye biashara hizi na package ziko vipi? Labda
Gharama inategemea na kitu. Yani kwanza package ya chini kabisa ni yani ndogo kwa sisi ni 10,000, ila unakuta ni ya chocolate, afu inaenda inapanda. Sasa sisi inategemea na kitu ambacho mteja anataka na quality ya hicho kitu. Kwa hiyo inategemea na kile kitu mteja anataka. Sisi pia tunaandaa kuendana na jinsi mteja anataka. Sio lazima anunue vitu kutoka kwetu, anaweza pia akanunua vitu vyake akaleta. Kwa hiyo gharama inategemea na kitu na aina ya ufungaji. Kwa hiyo kama ni kitu, kwa mfano labda ni handbag, handbag zinatofautiana. Inaweza ikawa labda ni ya kawaida kama ni 15,000, kama ni 50,000, kama ni ya laki. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu gharama kwambia 15,000, kumbe anataka ile ya quality ya 100,000, umeona. Kwa hiyo inategemea na nini, na kitu. Na sasa gharama za ufungaji inategemea. Mwingine atakwambia mimi nataka uniwekee kwenye box. Mwingine anataka mimi nataka tu nifungie labda ile wrapping paper tu ya juu. Sasa wa box gharama yake haiwezi kuwa the same na mtu anayetaka kufungia tu wrapping paper. Kwa hiyo wrapping paper utakuta ni bei tu ya kawaida, labda ni 5,000, alafu box sasa inategemea na ukubwa sasa wa box. Kuna box inaanzia labda ni 5,000 na kuendelea sasa.
mteja anaweza akaja na zawadi yake, lakini nyie mkafunga.
Ndio. Ndio.
Biashara umefanya kwa muda mrefu kidogo, pengine ni dili lipi unaolikumbuka, bwana, hapa nilitengeneza kitu na labda ikabadilisha kabisa biashara yako kwa namna moja ama nyingine?
Kwenye kupamba kwenye hoteli. Yeah. Yani hiyo ndo the best feeling na ambayo yani nikaona nikapata kitu cha kitofauti.
Kwa maana hiyo unafanya upambaji pia, upambaji wako ni wa aina gani?
Yani ni kule kupamba vyumbani, yani kupamba kwenye vyumba na pia kwenye hoteli. Yani kama mtu labda ana event, kama anataka kufanya labda photoshoot ya labda ni send off au ni harusi, tunaweza kupambia chumbani kwake. Mwingine anaweza kupamba pia kwenye chumba chake, labda mpenzi wake anakuja anataka kumkaribisha in a different style. Kwa hiyo pia tunaweza kumwandalia chumba tukakiremba vizuri, maua, mishumaa, hivyo.
Alice, hujatuambia nani yupo nyuma yako kwenye biashara yako hii, au unafanya wewe mwenyewe au ni grupu mpo kwa pamoja?
Kwenye biashara napambana tu mwenyewe mimi kama mimi. Lakini pia naweza kuwakaribisha wawekezaji kama mtu yuko interested kuinvest kwenye biashara kama hii, nawakaribisha.
Naam, dada Alice, pengine unajiona wapi? Yapi ni matarajio yako hapo baadaye?
Matarajio yangu, yani natamani kuwa na a big shop, yani kama vile pale Rock City Mall. Yes, yani natamani niwe na a big shop, yani kuwe kuna kila kitu cha zawadi. Yani mtu akifikiria tu kuhusu zawadi anajua nitapata Alice Gift, yani akimbilie tu pale. Yani hicho ndio natamani kufika hapo na ndio matarajio yangu, na naamini Mungu atanisaidia.
Pengine hadi sasa umefanikiwa vipi kwenye biashara yako hii ya utengenezaji wa zawadi, upambaji wa maua na vitu kama hivyo unavyofanya, umefanikiwa vipi?
Nimefanikiwa kutoka online to physical, haikuwa rahisi. Yeah, hivyo nimefanikiwa sana sana kwa kweli. Kutoka online kwenda physical kupata sehemu frame haikuwa rahisi kwa kweli. Nimefanya 2 years online, yeah, na 1 year sasa hivi ndo physical. Kwa nashukuru Mungu kwa hiyo.
Ni biashara hii inayoendesha maisha yako au kuna kazi nyingine labda unaifanya nyuma ya biashara hii?
Kwa sasa ni ila before kuna sehemu nilikuwa nimeajiriwa, ila nikawa nimeacha, nikaona nashindwa kubalance, kwa hiyo nikaona ngoja ni stick sehemu moja. Kwa hiyo niliacha mwaka jana mwezi wa 10.
Alice, wanasema Waswahili, penye mafanikio basi kuna changamoto. Zipi changamoto haswa unazokutana nazo?
Changamoto mojawapo ni ile kuna wanaoelewa na kuna baadhi inakuwa bado ni ngumu kufahamu kwamba hii ni biashara inayotumia mkono, yaani ni biashara ya mikono. Kwa hiyo kuna muda tunajua mkono sometimes unajua unaweza ukakuwa mimi na imagine itakuwa hivi afu kitu kikatoka hivi, inabidi tena labda urudie au uongeze kitu kingine, ai haijakaa sawa, ngoja niongeze hiki na hiki. Kwa hiyo sasa kama ninanilia mkono, unatakiwa ufanye mmoja ya huyu mmoja huyu umalize ufanye ya mwingine, ni mkono huo, ni muda, unatumia muda. Kwa wanaoelewa yaani wanaelewa kabisa kwamba hii ni mkono. Kwa hiyo kumwambia please, ngoja hivi na hivi, nipe muda hivi, na anakuelewa. Kwa kuna wale ambao unakuta labda haelewi, kwa hiyo hiyo ndio changamoto iliyopo.
Baadhi ya wateja wamekuwa wakilalamikia wafanyabiashara mbalimbali kwamba wanakuwa wameoda kitu fulani, lakini mwisho wa siku wanapata kitu ambacho sio kile walichodhania watakipata. Hii imeshatokea kwako? Labda umepewa oda ya kitu fulani alafu wewe labda ukatereza, alafu ukawa umetoa kitu ambacho si kile walichokitegemea, na hali ilikuwa vipi?
Hapana, mimi kwa kweli, yani ikitokea hiyo situation, kwanza lazima huwa ni muinform mteja kabla, yani lazima ni alert kwamba labda ilikuwa labda hii order uliotaka ulikuwa unataka Pringles labda za hivi, mimi nitamwambia hizi Pringles nimekosa, nitakuwekea labda kwa nataka ni za kijani, nimekosa hizo za kijani, kuna hizi nyekundu original. Kwa hiyo lazima ni alert, au kama ikiwa ni order ya fast, yani haina preparations after delivery, lazima nimwambie kwamba nimekosa hii, nimefanya substitute ya hii. Kwa hiyo most of the times huwa najitahidi kudeliver kile ambacho mteja ameorder. Kama ni otherwise na alert mapema na muinform.
Mtu akihitaji huduma zako labda unapatikana wapi? Nikimaanisha ofisi zako zipo wapi, mawasiliano yako ya simu au jinsi atakavyokupata, labda ni Instagram au katika social platform mbalimbali.
Sisi tunapatikana, ofisi yetu ipo Buzuruga, mtaa wa Morocco, pembeni ya hapo Blue Sky Way Bar, pembeni yake kuna kibarabara cha vumbi. Unaingia na hicho kibarabara cha vumbi, tupo opposite na kwenye maabara. Pia Instagram, kama nilivyosema mwanzoni, Instagram pia tunapatikana kwa list_gift_Mwanza. And wapi tena, TikTok tunatumia Licygift. Namba za simu 0768654976.
Kwa kumalizia kabisa, unawaasa nini wasichana mbalimbali, kwa sababu tupo katika mwezi wa tatu, mwezi wenu nyinyi wanawake, kipi unacho cha kuambia?
Napenda tu kuambia wanawake, wasichana, wadada kwamba wasikate tamaa. Yani kama mtu ana malengo fulani asikate tamaa, afocus kwenye kile kitu ambacho anatamani kukifikia. Yes.
Lisi, sisi tunakupongeza sana na tunakutakia kazi njema.
Asante.
Mtazamaji wa News Update Media, umemshuhudia dada Alice kutoka Licygift, wao wanapatikana Buzuruga. Ameeleza kinagaubaga yale anayoyafanya, lakini natumaini umepata somo wewe unayetutazama. Ameeleza ameanza kwa hali ya udogo kabisa, lakini mpaka sasa amefika katika hatua ambayo inaridhisha. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka sasa ninaposema tamati. Mimi ni William Kasanga, lakini nyuma ya kamera ni Asha Mhina. Nikutakie utazamaji mwema na ufuatiliaji wa vipindi vinavyoendelea Hapa hapa News Update Media.